Mungu ataweka hukumuni, Mungu ataweka hukumuni. Mhubiri 12 mstari ule wa 14. Mungu ataweka hukumuni, ataweka mezani, maana yake. Mhubiri 12 mstari wa 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Wewe unazijua kazi zako, pamoja na kila neno. Wewe unajua maneno yanayozungumza, neno la siri likiwa jema au likiwa baya. Narudia tena usikie. Maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila neno la siri likiwa jema au likiwa baya. Wewe si unafichama? Wote tutaonana. Nishahubiri somo moja linasema kwamba vitabu vitafunguliwa. Mungu ataweka waziwazi kila kazi na kila neno la siri au la waziwazi, likiwa jema ama baya, tutaona. Yaani kama unavyoniona kwenye runinga au hapa kanisani, kama unavyoniona na mimi nitakuona. Yaani tutaonana hapa, si mnaniona na mimi sinawaona. Kwa Mungu ataweka hukumuni kwamba angalieni matendo haya ya fulani. Maana kila mtu atakuwa anaona, kama vitu vinaona, kamera zinaona kila kitu. Jicho la Mungu linaona mpaka ndani ya jiwe. Jicho la Mungu linaona mpaka saa 8 ya usiku vitu unavyovifanya. Maana wewe una sura tatu. Ukiwa na watu na behave kitofauti, ukiwa mwenyewe una behave tofauti. Lakini ni lai tungekuwa na Yesu, maana hiyo ni sura ya Petro, alikuwa akiwa mwenyewe ana behave kivyake, akiwa na mitume kivyake, akiwa mbele ya Yesu kivyake. Mkristo wa kweli, mshirika wa kweli, uwe Muislamu uwe Mkristo, ni yule wa saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku ni pale umeenda mbali na shehe wako, umeenda mbali na mchungaji wako, umeenda mbali na padri wako, umeenda mbali na kiongozi wako wa dini. Unapokuwa usiku saa 8 za usiku, yule ndo Mkristo atakayeenda mbinguni. Usidanganyike wala usifarijike. Mungu ataweka hukumuni kazi zote za ujambazi. Unachukua hela kwenda kuua watu, upewe hela, tutaona wakati wa hukumu ya Mungu, wakati Mungu anapima kazi za watu kwamba angalieni huyu anaonewa. Sasa kwa sababu kila mtu ataona mwenzake, hakuna kujitetea. Mungu ataweka hukumuni kila kazi na kila maneno ya siri, hata ya umbea. Umewakosesha wangapi kazi? Umewatungia wangapi uongo, uzushi? Wamefukuzwa kazi, wanahangaika na wake zao na watoto, tutaona. Alafu mimi ni mtu wa dini, muuaji mkubwa, alafu nachukua hata hiyo sadaka unapeleka kanisani. Mungu anasema usinipe mshahara wa mbwa. Mungu anaga mshahara, ni mnyama. Mbwa ni mtu ambaye mjui Mungu, anayezaa ovyo ovyo, anaenda tu anaenda. Mbwa haijuagi mtoto wake, wenda ni mbwa wa kike tu. Maana mbwa mwanaume anaweza akatoka hapa akaenda kagongwa na gari maili 10, 20 huko. Mungu ataweka hadharani, na ili ujue kwamba kazi unazozifanya lazima ujipime kama Mkristo, lazima ujipime kama mwanadamu wa kawaida, kwamba hizi kazi angekuwa Mungu ninaye namuona, lakini Mungu anakuona, maana Mungu uko kila mahali. Hata tunaposema kwamba msinionee watu, unaenda kufanya dhambi, yupo hata wewe mlokole.
Ukiwa mbele za watu una behave tofauti. Mungu ataweka hadharani kila kazi, kila maneno. Ndio maana Wakristo watahukumiwa maeneo saba. Moja eneo watakaohukumiwa maneno ya vinywa vyao, maneno. Umefitinisha watu, umewaangusha wengi kiroho kwa sababu ya mdomo wako, na utawajibika, utawajibika tu. Yesu anafanya kazi kuwaleta watu, wewe unafanya kazi kuwaondoa watu kwa sababu ya tabia zako tabia zako chafu. Mungu anasema ataweka hadharani kila kazi na kila neno, jema ama baya, tutaona. Jipime mwenyewe saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku uko Mwanza, hakuna mtu anayekuona. Uko Lindi, uko Mtwara, uko Ruvuma, uko Mbeya, uko Sumbawanga, uko peke yako, hakuna mtu anakuona. Huyo ndio Mkristo anayeenda mbinguni, sio Mkristo mbele ya watu. Jihakiki mwenyewe kwamba umekubaliwa na Mungu. Anajua, Mungu anajua kweli kwamba uende mbinguni au unaenda mbinguni. Pia hata watu wanajua, hata shetani anajua, hata wewe mwenyewe unajijua. Mungu ataweka hadharani kila neno baya au zuri, la siri ama la wazi. Kwa hiyo ni muda, mimi naogopaga sana mambo ya Mungu na neno la Mungu huwa linaona. Ni mimi mtumishi wa Mungu Reverend Lawrence Mapunda. Unaweza ukaingia kwenye YouTube. Simu yangu ni 0754664398. Pia tunaomba msaada wako kwa ajili ya kufadhili vipindi hivi, tuwafikie wengi waende mbinguni, wasiende mbugani. Tuwafikie wengi, na asante kama utafanya hivyo, maana Mungu atakubariki. Wakati kazi zangu zinapimwa, tutagawana thawabu, maana Mungu ndiye anayejua. Aliyempa mtumishi chakula huwa anahesabu, wote tutagawana. Hata ukoke mtu mmoja, aliyekupa nguo, aliyekusafirisha, hata ukoke moja. Ndio maana uweze ukasema umetumika sana. Hiyo level anayejua ni Mungu na pasenti zake. Mungu akubariki sana.